Magonjwa ya figo ni kati ya changamoto kubwa sana hapa nchini, kama ambavyo inawezekana baadhi yenu labda kuna ndugu ambao wameathirika na magonjwa haya au wananchi ambao mnakuwa mnakuta nao, ni kwa sababu haya magonjwa ni ya kudumu. Yaani mtu ukishapata magonjwa ya figo, hasa kama figo zimefeli, ni unakuwa na magonjwa hayo maisha yako yote, na matibabu yake ni gharama sana. Nishukuru tu kwamba wagonjwa wengi ambao tunawatibu hospitali yetu ni wale ambao wanaweza kasaseni au wanaweza kamudu hiyo huduma, ni wale ambao wamefadhiliwa na mfuko wa bima ya afya, yani NHIF, kwa sababu gharama zake ni kubwa sana. Hospitali yetu inasafisha damu kwa wagonjwa wa magonjwa ya figo ambao figo hazifanyi kazi kwa shilingi, kwa wale ambao wanalipia kuanzia 200,000 mpaka 250,000 kwa kusafisha mara moja. Lakini huyu mgonjwa anahitaji kusafishwa angalau mara tatu kwa wiki. Sasa unaweza kuangalia kwa Watanzania, Mtanzania yupi ambaye anaweza kamudu hizi gharama? Lakini tunashukuru wengi ambao wanapata huduma, wale ambao wamefadhiliwa na NHIF. Lakini wapo wengine Watanzania ambao hawana bima, lakini tunawatibu kwa kuchangia. Kuna wale ambao pia hawezi kumudu hizo 200,000 tu, hospitali inapunguza kila alichonacho mgonjwa. Ijapokuwa kwa sababu sisi ili iweze huduma hii kuwa endelevu, kwa sababu vifaa wanavyotumia vya gharama sana, tunalazimika kuambia wachangie, lakini kwa ujumla kwamba ni gharama kubwa sana. Hapa mbele yetu tunavyoona hapo ndio kituo cha kusafisha damu kwa wagonjwa ambao figo zao hazifanyi kazi. Kwa nini tunasafisha? Ni kwa sababu figo ni kiungo ambacho kinachuja taka za mwili za binadamu. Yaani vyote ambavyo tukipata vyakula au vyote ambavyo mwili unataka kuvitoa nje ya mwili, basi vingi vinapitia kwa njia ya mfumo wa ukojoaji, yaani kwa maana ya kuchujwa na figo. Kama figo ikifeli kufanya kazi, maana yake kama lichujio likishindwa kufanya kazi, zile taka ambazo zitakiwa zichujwe zitolewe mwilini kwa kupitia figo haziwezi kutoka, na matokeo yake zinarundikana ndani ya mwili na kuanza kuleta madhara ya kiafya. Mgonjwa hawezi kumudu maisha kwa sababu zile taka zimejaa mwilini. Sasa lazima kuwe na utaratibu wa kuweza kuzitoa hizo taka, na utaratibu huo sasa ndo kwa ajili ya kuchuja. Kwa hiyo ile chujio ambayo tutaenda kuona mle zile mashine ni mbadala wa hizo figo zetu, kwamba zimetengenezwa zinafanania na vile ambavyo figo yetu inafanya kazi. Haiwezi kawa 100%, lakini angalau kuna asilimia kubwa ambapo zinaweza kutoa zile taka. Kwa zile kuna chujio ambalo linachuja ile damu na kutoa zile taka ambazo zitakiwa zitolewe na figo, na hicho ndo ambacho kinaendelea kwa wagonjwa ili waweze kumudu maisha. Lakini kama ambavyo pia tumeshaelezwa kwamba matibabu ya figo yamegawanyika katika makundi mawili. Ya kwanza ni kuleta ahueni ambao ndo kusafisha, ila matibabu hasa ni kupandikizwa figo. Na tunashukuru serikali ya Tanzania pamoja na bia wetu tumeanza kutoa hizi huduma za upandikizaji wa figo hapa hospitali yetu, na watu ambao tumepandikiza figo maisha yanabadilika sana, kwa sababu tena halazimiki kuja kuwa anafanyiwa uchujaji. Kwa hiyo matibabu yamegawanyika kama nilivyosema mara mbili, kwamba inaweza ikawa ni matibabu ya kuleta ahueni ambao ni kuchuja au ni kupandikiza figo. Na haya matibabu yote kwa pamoja yana gharama kubwa, kwa sababu yule mtu anayepandikizwa figo pia anahitaji kukaa kwenye dawa kwa ajili ya kuilinda au kuzuia kinga yake isije ile figo ambayo imepandikizwa ikashambuliwa na kinga ya mwili. Kwa hiyo naye anahitaji kuwa kwenye dawa, lakini zile dawa zina gharama kubwa sana. Kwa wastani mtu analazimika kutumia, kama anatumia hela yake ya mfukoni kupata matibabu hayo kwa mwezi, sio chini ya milioni 2. Lakini kwa kupitia hao wanufaika wa bima ya afya, wao wanapatiwa matibabu hayo kwa reimbursement ya bima ya afya, ambapo maana yake kwamba gharama ni karibia milioni 2. Kwa hiyo tunashukuru serikali kuanzisha mfuko wa bima ya afya na unasaidia sana Watanzania.
Mimi naitwa Sofia Fabiani Minja. Wakati kabla sijafanyiwa dialysis nilikuwa najisikia vibaya, na baada ya kuanza kufanyiwa dialysis nikaendelea kujisikia vizuri, ila nikikaa kama muda wa siku ya wiki najisikia vibaya. Kama juzi nililazwa kwa ajili ya kumaliza siku 3 sijaingia dialysis, nilivimba mwili mzima. Kwa hiyo ndio nilipokuja kufanyiwa tena Dialysis, nikaendelea kuwa na hali kama hii mnayoniona. Bima ya afya inanisaidia kutokana na kwamba inanisaidia hela. Nilitoa hela nyingi sana kabla sijakata bima. Nilimaliza kama shilingi 28 milioni ndio nikapata bima. Bima imenipunguzia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwa kila wiki nilikuwa natoa shilingi 750,000. Kwa bima ya afya naingia tu kwa ajili ya bima tu.
Naitwa Sebastian Ndole kutoka kijiji cha Mtita, wilaya ya Bahi. Kwa kweli kwa mfuko wa bima ya afya unanisaidia kwa vile hata hivi leo nimekuja hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kumleta mke wangu, lakini bado tumetumia bima ya afya kuweza kutusaidia, kwa sababu bila hivyo nisingekuwa na uwezekano wa kuweza kumsaidia mama aweze kupona kulingana na gharama zilizopo kubwa zaidi. Lakini kutokana na bima ya afya kwa kweli inaweza kutusaidia zaidi, na nawaambia Watanzania wajiunge na bima ya mfuko wa bima ya afya ili waweze kuhudumiwa kama inavyotakiwa kulingana na bima ya afya inavyoelekeza.
Kwa hiyo kama mnavyoona sisi hospitali ya mkoa wa Dodoma tulibahatika kujengewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya jengo rasmi la kutolea huduma kwa wanufaika wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo jengo hili lilianza rasmi mwaka 2016 na uwekezaji wa bima ya afya wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwenye jengo hili umetusaidia sana sisi kama hospitali ya mkoa, kwanza kuboresha huduma, kwa maana kwamba baada ya kuanza kutoa huduma katika jengo jipya lililojengwa na wenzetu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, huduma za afya kwanza ule uharaka wa wateja kupata huduma uliongezeka, alafu na ile ubora wa huduma uliongezeka. Kwa hiyo katika jengo hili ina maana kwamba imekuwa kama ni one stop center kwa wagonjwa au kwa wanufaika wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwa maana kwamba mgonjwa akifika hapa atapata huduma za kumuona daktari, atapata vipimo, kuna maabara iko hapa hapa, kuna huduma za mionzi, X-ray, ultrasound zote zinapatikana hapa hapa. Kuna kliniki zote, kliniki ya kina mama, ya upasuaji, ya mifupa zinapatikana hapa. Lakini pia kuna huduma ya kulazwa kwa wanufaika wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kuna wodi kule juu wanalazwa. Kwa hiyo mgonjwa akishaingia hapa ni kwamba inakuwa kama huduma zote atazipata hapa hapa kuliko tulivyokuwa zamani. Akitaka kupata huduma za maabara lazima aende maabara kuu pale katikati, akitaka kupata X-ray anasafiri tena kwenda kwenye kitengo cha X-ray. Kwa hiyo sasa hivi hizo huduma zote zinapatikana sehemu moja. Kabla tujaanza kutoa huduma kwenye jengo hili, wagonjwa walikuwa sio wengi, lakini kwa sasa hivi kipindi tuko kwenye jengo la zamani tulikuwa na wagonjwa kati ya 50 mpaka 60. Tulivyohamia hapa na kutokana na kuongezeka kwa wingi wa watu kwenye jiji la Dodoma, sasa hivi tuna wastani wa wagonjwa 400 kwa siku. Hawa ni wa OPD, wanaonwa na kurudi nyumbani. Hicho ambacho sisi tumenufaika sana na wanachama wamenufaika sana kutokana na uwekezaji huu.
Sisi kwa kushirikiana na hospitali ya Benjamin Mkapa leo tumekuwa na ziara na waandishi wa habari mahali hapa kwa ajili ya kuangalia huduma ambazo zinatolewa katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma. Cha msingi tulikuwa tunahitaji kuona wanachama wa NHIF wanapata huduma za namna gani. Tunahitaji kuona uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa na matibabu makubwa ya kibingwa yanayofanyika katika hospitali hii, ikiwa ni pamoja na vifaa vikubwa vya kisasa kuanzia vya uchunguzi mpaka vya matibabu. Tumepita maeneo mbalimbali mahali hapa, tumeona vifaa hivyo, tumeona wanachama wakipata huduma na wanachama wametoa shuhuda za jinsi ambavyo wanakuwa wananufaika na bima ya afya. Cha msingi tunachotaka kuwaonyesha Watanzania ni umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Ni kweli kwamba gharama za matibabu ni kubwa, lakini pia serikali imeweka utaratibu ambao unawawezesha wananchi kupata matibabu kwa urahisi kwa kuchangia bima ya afya kabla ya kuugua. Ndiyo sababu ya kuanzishwa kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ili wananchi wanachangia kiasi kidogo huduma, alafu wanapata kadi za bima ya afya ambazo watatumia kupata matibabu wakati wowote wanapougua. Tunafahamu wote kwamba ugonjwa unakuja bila taarifa, na wote tumeshuhudia mahali hapa, tumeona wagonjwa wakiwepo mahali hapa, wengine wameugua bila kuwa na taarifa. Lakini akiwa na kadi yake ya bima ya afya ya NHIF anaweza kupata matibabu hata kama kwa wakati huo amepata ugonjwa hana fedha mfukoni. Tumeona matibabu ya gharama yanayofika mpaka milioni 6. Tumeingia kwenye chumba ambacho tumeonyeshwa watu wanafanya kusafisha figo kwa sababu figo zimepata shida. Tumeona gharama zake, watu wanasema mpaka 700,000 kwa wiki anatakiwa kulipa cash, lakini mtu mwenye bima ya afya kwa sababu alishachangia, na sio wote wanaochangia wanaugua kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wale ambao hawaugui kwa wakati huo wanawachangia wale ambao wanaugua, na ndio umuhimu wa bima ya afya. Niseme tu pia kwamba uwekezaji huu umefanywa kupitia Mfuko wa Bima ya Afya. Ni mkopo ambao hospitali hii imepata kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, lakini vifaa vyake. Tumeona majengo mawili, phase 1 na 2, na kwa ujumla uwekezaji huu una thamani wa bilioni 104, vifaa pamoja na majengo. Lakini yote ni kazi ambayo serikali inafanya kuhakikisha kwamba matibabu yanapatikana nchini.